Leo nataka tuachane na mambo yote, tuongee sisi kama wanaume. Mnamo mwaka 2020 yuko baba mmoja alikuja kupata huduma kwetu akiwa na changamoto ya kupungukiwa na nguvu za kiume, lakini akaendelea taratibu taratibu akiwa achukui hatua ya matibabu ya haraka. Siku moja alibanwa na njia mkojo mpaka akashindwa kutembea, akabebwa kwenda hospitalini. Sasa leo nataka nikwambie kuna changamoto kubwa inayotesa watu wengi wanaume, swala la kuvimba kwa tezi dume. Changamoto hii inaambatana pamoja na infection wabaya kwenye tezi au wakati mwingine kupata kansa ya tezi. Ukiona dalili ya mkojo kutoka kwa shida au mkojo kutoka ukiwa mchafu, wakati mwingine ukitoka ukiwa na damu, chukua hatua haraka sana, kwa sababu ukichelewa itakutokea shida mbaya sana. Elewa hii, wanaume wengi kuanzia miaka 35 wanaishi na tatizo hili bila kujua, kwa sababu dalili nyingi ambayo ni mbaya zinaonekana mwishoni sana, wakati watu tayari wamepata hata kansa. Ninaomba chukua utaratibu wa kuangalia hili tatizo mapema zaidi. Wasiliana mapema zaidi na wataalamu wetu hapo ili kubainisha kama unalo hilo tatizo, na kisha watakusaidia namna ya kuweza kuliondoa.